Before hujatoka Afrika, hujafika Marekani, mtu akikwambia Marekani, kwenye akili yako ulikuwa unaionaje Marekani?
Mimi nilikuwa naiona kama vile Marekani wenzetu wako juu, na nilikuwa nafikiria kwamba Amerika huko hakuna hata mashamba ya kulima, ni kuna majumba tu.
Ndio. Hivi serikali ya Marekani kuna hii system kwamba ukimlazimisha mke wako kufanya tendo la ndoa kitu siku ambayo hajaridhia, anaweza akakushtaki na ukafungwa kwa kesi ya ubakaji. Mtu ambaye amezaa watoto wawili watatu. Leo ukipata nafasi ya kuongea na serikali ya Marekani, uwashauri, unadhani hiyo iko sahihi?
Hiyo haiko sahihi, na mimi mwenyewe bwana, mimi wamenichukiza hapo. Hapo wamenichukiza. Wao eti wanasema kwamba nikilazimisha mke wangu hapo nikashika akakimbia huko akasema ulitaka kubaka mke wako, mke wako nambaka.
Hey, hi baby, how are you? Are you guys okay?
Say good.
Oh my God. Hey, Magari, how are you, man? Long time no see, right? Oh my goodness. Make you get a picture with you?
Picture for me?
Oh yeah.
It's okay.
Make take a picture with you.
It's okay.
Oh man, so good, huh? Thank you later. Okay. Thank you. Okay. Good. All right. See you, man.
Kila jambo halopanga ni Maulana. Omba Mungu, funga sali na pambana. Njozi ya sala wezi timiza ukilala tu. Muhimu ongeze bidii, kufikia ndoto inahitaji kukazana. Mvua jua usiku ama we mchana. Yeah. Watajibebesha mademu walokataa, watakufatafata ukiwa gasta. Kafara ya mafanikio, utoke jasho utimize malengo, malengo.
Oya hape. Anasemaje huyo?
Magari.
Eh?
Mzee Magari.
Eh?
Mzee. Kumbe upo. Mzee Magari, nashukuru sana kukuona mzee wangu. Shikamoo.
Where is come from?
From Tanzania.
Tanzania?
Yeah.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Habari ya siku mingi.
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Oh, karibu sana. Karibu Amerika.
Nishakaribia mzee wangu.
Sasa unaomba omba nini? Unaomba pesa? Eh?
Mzee, shida yangu mimi sio kuomba pesa.
Ni nini?
Ni kwa sasa sihitaji tena hiyo pesa.
Nini sasa shida yako?
Mimi nilikuwa na ndoto mzee wangu ya kuisababisha tasnia yetu ya Tanzania kuwa hewani.
Wewe sasa tasnia yako ni nini? Mwanamuziki au mwigizaji?
Mimi ni mwigizaji mzee wangu, na nilikuwa nikikufuatilia sana, na nilikuwa napenda sana ilivyokuwa naigiza mzee wangu, na ndoto zangu ilikuwa ni kufanya kazi na wewe siku moja.
Mwigizaji. Okay, sasa tusiongee sana. Hapa nimekuja kwa ajili ya kuleta vijana. Eh? Na mama hapa ili wa refresh mind, all right?
Mimi naitwa Junior Talent underscore TZ kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha pendwa ya Kiswahili, lakini pia tunakuonyesha uhalisia wa maisha ya Mswahili ughaibuni. Bwana, nimeona kuna watu weusi wawili, nadhani bila shaka ni Wabongo. Tukapiga nao story tujue wanaishi wapi, maisha yao yanaendaje na mitikasi gani hapa nchini Marekani. Stay with me.
Baada ya kumkosa marehemu Kanumba mzee wangu, nikajua na wewe ndo haupo.
Huyu si mzee wa gari huyu? Wewe ni aje? Fresh baba.
Safi kaka.
Habari?
Nzuri.
Mzee Magari wa Mainda my daughter.
Mko pamoja?
Hamna.
Wacha maneno yenu.
Bwana, mimi ni mtangazaji wa SNS na Vipaji TV na wafundisha wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Nilivyoona mpo hapo watu weusi wenzangu, nikasema ngoja nije niwasalimie, lakini ni bahati kubwa sana kukutana na mzee Magari.
Yeah.
Unajua Tanzania watu wengi wanatamani wafahamu mzee uko wapi, maisha yanaendeleaje kuanzia umeondoka sanaa ya Bongo Movie imekufa.
Yeah.
Huyu pia nilikutana naye pale kwamba anafanya donation ya kusaidia ili ainue Bongo Movie ifike kama Hollywood. Tumefurahi sana mzee Magari.
Anafanya donation ya kusaidia au kusaidiwa?
Anataka asaidiwe ili aweze kuinua sanaa ya Bongo Movie iweze kufika mbali. Kwa hiyo tunatamani mzee Magari watu wafahamu pia unaishi wapi, maisha yanaendeleaje.
Oh.
Mimi nafikiri kwanza nimefurahi kukutana na vijana wa Tanzania wenzangu.
Ndio.
Hatuwezi kuongea mahali kama hapa. Hapa ni mahali kwa watu wanaleta watoto zao, family zao ili wa enjoy, wa refresh mind.
Watu wanafika. Yes.
Mimi nafikiri kama mna nafasi twendeni tutaongea zaidi nyumbani.
Wow, nashukuru sana kupata mwaliko tena nyumbani kwako.
Okay. Okay.
Bwana, tunaenda nyumbani kwa mzee Magari kwenda kufahamu maisha yake yanaendeleaje nchini Marekani. Bwana, kumbe hajafariki, yuko nchini Marekani.
Nani kaambia nimekufa? Mungu hajanibeba bado.
Nani? Unahitaji vijana wenye msuri kama huu.
Bado niko na misuli, bado niko. Ujuzi hauzeeki.
Bwana, tunashukuru sana.
Mzee wangu, mimi nimeshukuru sana kwanza kukuona.
Okay, karibuni sana. Basi mimi nitatangulia, jiandaeni mtanifuata nyuma.
Yeah, tunashukuru sana. Yeah. Aya, asante sana. Okay, let's
Karibuni sana. Karibuni, karibuni sana vijana.
Asante sana.
Hapa ndio kwangu.
Mzee umeyapatia maisha.
Hapa kwa Mzee Magari. Sasa hivi nimepewa Amerika jina jipya, Fela King.
Jumba lote la kwako. Fela King.
Fela King Jeuri.
Kwa umenunua mjengo Marekani.
Yeah.
So poa.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana mama.
Yeah.
Noma sana. Bwana, huu ndo mjengo wa mzee Charles Magari. Siku hizi anajiita King Fela ambao anaumiliki hapa nchini Marekani. Ni hatari sana. Bonge la jumba, kamera kama zote.
Karibuni sana.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV. Maisha ya Mswahili Ughaibuni.
Karibu sana.
Nashukuru sana mzee.
Karibu sana. Hapa ndio nyumbani.
Tunashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kupata nafasi ya kupiga stori na wewe. Maana ni miaka mingi hujaonekana mzee.
Nashukuru sana. Nashukuru. Lakini kabla ya maongezi ngoja kwanza niagize kitu cha kuteremsha kwenye koo.
Ndio.
Roda! Roda! Hebu niandalie kinywaji changu kidogo.
Ni hatari sana.
Yeah.
Ni binti yako kumbe?
Yeah, na mabinti wengi, mwingine tulikuwa naye kule.
Oh wow.
Tulikuwa naye kule kwenye.
Kwenye ile park.
Thank you mama.
Na binti mkubwa kumbe.
Thank you my daughter. Mimi nina wajukuu.
Oh wow.
Wanasema binti mkubwa na wajukuu.
Unajukuu ngapi?
Wewe wakuhusu. Ongea ulichofuata.
Ni hatari sana. Bwana, mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV zako pendwa. Hii ni Vipaji TV na SNS ambayo tunafanya Swahili Challenge. Tuna challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha pendwa ya Kiswahili, lakini pia tunakuonyesha reality au uhalisia wa maisha ya Marekani jinsi yalivyo. Leo tumepata nafasi ya kuonana na mzee wetu Mzee Magari ambao watu wengi walikuwa na hamu kubwa au na shauku kubwa ya kufahamu yuko wapi, anafanya nini, mbona hatuoni tena akiigiza. Sasa majibu yote ya maswali yako tunakuletea leo katika kipindi chako pendwa cha maisha ya Mswahili Ughaibuni. Mzee, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kupiga stori na wewe.
Na mimi nashukuru pia kunisogelea kwangu.
Ya, nashukuru sana. Ilikuwa kama ni bahati kuonana na wewe tukiwa pale katika ile parki ulipeleka watoto kucheza.
Sawa sawa.
Mzee Magari, kwanza kabisa kwa watu ambao hawafahamu, wewe asili yako ni mtu wa wapi? Kwa sababu nilisikiaga kwamba wewe ni mtu wa sehemu moja ya Morogoro kunaitwa kama mtaa wa Tangeni, sehemu panaitwa Ming'ong'oni Morogoro.
Huyo aliyokuambia hajakosea, nimekwambia ukweli.
Ndio.
Mimi naishi mkoa wa Morogoro, kijiji cha Tangeni, kata ya Mzumbe,
Ndio.
wilaya ya Morogoro vijijini.
Ndio.
Na ni Mluguru, Mluguru pure original.
Ndio.
Yeah.
Na kuna mtu mmoja alituambia kwamba wewe ulikuwa na pacha yako pia.
Yeah.
Pacha yako anaitwa nani?
Nilikuwa na pacha wangu kwenye kazi yangu ya sanaa, nilikuwa na pacha wangu wa kuzaliwa naye.
Sasa hatujafahamu kwamba ni pacha wako wa sanaa au ni pacha wa kuzaliwa, ila kuna mtu aliniambia kwamba ni pacha wako wa kuzaliwa ambao ulikuwa unaitwa kama Charles Tobias Magari, Charles Tobias na pacha wako kama Peter Tobias.
Yeah.
Ni pacha wa kweli au wa sanaa?
Huyo sio pacha. Nilianza kuzaliwa mimi alafu yeye, lakini tunalingana sana, tunafanana sana kuanzia sauti.
Ndio.
Yaani hata hapa angekuwepo ningetoka tu. Baadaye anakuja hapo, naweza ukampa hata hela yangu ukampa yeye.
Ndio. Wow.
Yeah.
Na kuna mtoto ambaye anaitwa Johnny.
Johnny?
Ndio.
Hapana.
Huyo jamaa anasema alikuwa amefungua bar, ilikuwa Land Bar kama sikosei, pale Kigogo. Ulikuwa unapenda sana kwenda hiyo sehemu.
Huyo atakuwa ni mwizi wa kuiba baba za watu. Yeah.
Ni hatari sana. E bwana, Mzee Magari, ukizungumzia tasnia ya Bongo Movie ilikuwa kiganjani kwako umeishika. Enzi hizo upo wewe kina Kanumba, Bongo Movie ilikuwa ya moto sana. Baada ya kuondoka, siku hizi wanasema Bongo Movie kidogo haina vibe kama jinsi ambavyo mlikuwa mnaikimbiza.
Baada ya kuondoka nani sasa?
Baada ya kuondoka wewe, baada ya Kanumba kufariki, kwa hiyo Bongo Movie imekuwa haina mashiko kama zamani. Wapo watu ambao wanafanya, lakini watu wanapenda zile ladha ambazo mlikuwa mmewazoesha watazamaji.
Na sio kweli, sio kweli bwana. Kwani unataka kuniambia kwamba nikifa mimi, si atakuja msanii mwingine anayefanya kama mimi lakini sio mimi?
Anaweza akafanya kama wewe, lakini so wewe.
Sio mimi. Na kwa hiyo wapo vijana wanafanya vizuri kama Steven Kanumba lakini sio Kanumba.
Ndio.
Wako wazee wengine, wazee zangu wanafanya vizuri kama mzee Magari lakini sio Magari.
Magari.
Ina maana kwamba nafasi inayocheza mimi tayari hata yule producer sijui au director ameshajua hii character kwa ajili ya huyu mtu.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukimpeleka mwingine nafikiri kuna kuwa na ladha tofauti. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Tukirudi nyuma kidogo, Mzee Magari, wewe ulianza kujigundua una kipaji mpaka kufikia Kaole. Nimeona pia kuna certificate ya kuhitimu Kaole Sanaa Group.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaanza sanaa kujigundua kwamba una kipaji?
Huko nimekuja tu kuongezea kipaji, lakini kipaji changu mimi kimeanza kuonekana toka nikiwa shule darasa la 3.
Wow. Na uligundua vipi kama una kipaji sasa hiyo darasa la tatu?
Unajua ni mtu mmoja tunasema sharp sharp sana. Tuliigiza shuleni mpaka walimu wanacheka wanakauka, mimi nikiwa na jina la nikiigiza na mtoto wangu Baba Kalekwa. Na huyo Kalekwa yupo mpaka leo, yeye ni driver wa magari makubwa kwenda nchi jirani Kongo, kwenda Zimbabwe, kwenda Msumbiji.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo tunajua sanaa ya shuleni.
Ndio.
Sanaa ya shuleni tunakuwa kama tunacheza tu. Si kwa sababu tuko wadogo na haina chochote na hakuna wa kutuendeleza.
Ndio.
Mkishatoka shuleni na sanaa hakuna. Basi tukaishi hivyo. Lakini baadaye
Ndio.
wanakuambia kwamba maisha yanakwenda, kila yanapokwenda maisha yanabadilika.
Inabadilika.
Nikaona kumbe kipaji ni kizuri, kuna watu wanatoka kupitia kipaji hichi na mimi ninachotoka shuleni.
Uko mdogo.
Hebu ngoja niingie nikawaonyeshe. Na ndio sababu nikaingia huko.
Na nani aliconnect wewe kuingia Kaole?
Mimi hakuna mtu yote alini connect. Mimi nilijiconnect mwenyewe kutafuta wapi chuo cha Kaole Sanaa.
Njia za kutombokea.
Chuo cha Kaole Sanaa Group wanafanya mazoezi. Kwa nikaenda pale nikaona viongozi. Na wakati ule viongozi alikuwa ni marehemu Mzee Kipara, marehemu Mzee Pwagu, marehemu Bihindu. Hao ndio walikuwa walionipokea. Ukiacha director alikuwa Christian Muhenga. Yeye Christian Muhenga mpaka leo yupo.
Wanasemaga sehemu kama hizo ukiingia kupataga nafasi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanatamani kupata nafasi kama hizo. Kwa upande wako ulikuwa na ugumu gani wewe kupata chance ya kuingia Kaole?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu unapokwenda pale, kwanza namba moja kuna interview. Kwanza kabla ya interview kuna kiingilio. Ina maana kiingilio unatoa na interview kama umeshindwa maana yake bye.
Bye bye.
Kwa mimi nitoa kiingilio na nikafanyiwa interview, nikaonekana nafaa, nikaingizwa kundini.
Wow. Kwa umeanza kuwa star ukiwa mdogo sana miaka hiyo.
Hapana, usiseme nikiwa mdogo sana. Hiyo tunayoongea sasa, kuingia kwenye Kaole, mtu mzima ni baba na watoto.
Kaole. Wow.
Hiyo nayo kwambia ni 2001.
Wow, 2001.
Ina maana 2001 mimi ndio nimeingia rasmi sasa kwenye sanaa ya utu uzima.
Ndio. Na ni nani ambaye alikupa hiyo karakta ya wewe kujiita Mzee Magari? Au hilo jina Mzee Magari, nini chanzo chake?
No, mimi jina langu halisi si Charles Tobias Magari.
Wow, ni jina halisi.
Ya, jina halisi mimi. Hiyo ni jina langu halisi.
Wow.
Kwa hiyo lililoongezeka ni Mzee Magari.
Watu
Na Mzee Magari imeongezeka baada ya kufanya vitu vizito kule. Ya.
Okay, ile clip ambayo ilitrend unasema Mainda my daughter. Watu wengi walitrendisha kama clip ya comedy kwamba Mzee Magari alikuwa hawezi kupronounce vizuri baadhi ya yale maneno ya Kiingereza. Yaani walisema kama vile umeitamka kama kwa Kiswahili daughter.
Kwanza mimi sikusoma Kiingereza, nimesoma mwisho darasa la 7.
Ndio.
Nilikuwa jeuri, baba yangu alikuwa na pesa. Mdogo wangu huyo pacha wangu yeye ndio alikwenda shule.
Ndio.
Lakini mimi nilikataa. Sasa unajua Kiingereza cha Amerika tofauti na Kiingereza cha Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Afrika maji sisi tunaita water.
Ndio.
Water.
Hapa.
Tunaita water.
Wow, siku hizi kumbe unakanya kama mayai unavunja vunja.
Wacha maneno. Umeona? Ina maana kwamba ukiangalia kwenye kitabu Maandishi yale yale.
Ndio. Yanaandikwa vile vile.
Ila matamshi ndio ya.
Sasa matamshi.
Kwa hiyo mimi nimetamka Kitanzania,
Kwa hiyo unataka kuniambia ile Mainda my daughter ukitamka sasa hivi ni tofauti na jinsi ambavyo ulitamka zamani?
sasa hivi sasa niko Amerika, nikimwambia mzungu Roda my daughter, ananiangalia ndio umesema nini?
Asa okay.
Lazima niseme Roda my daughter. Come on.
Hebu irudie kwanza ile ya zamani kwanza ile Mainda my daughter.
Oh, Mainda my daughter, unakwenda wapi wewe? Ben, kamata Mainda.
Alafu kuna sasa hivi sasa kwa Marekani baada ya Kiingereza kuiva unavunja mayai.
Mimi
Ukitamka sasa hivi ile Mainda,
Mainda.
ukitamka kwa sasa hivi.
Oh, Mainda my daughter. Yeah. Yeah.
Noma sana. Kuna ile kwamba nahitaji vijana wenye msuli kama mimi.
Yeah. Yeah. Yeah, they try vijana wenye mstari kama mimi. Yes.
Bwana, noma sana.
Yeah.
Mzee Magari, watu wengi wanakuchukulia kama mtu ambaye mwenye roho mbaya kutokana na karakta ambayo ulikuwa nayo. Mara nyingi ulikuwa ukiigiza kama Mr. Chaka, mtu ambaye unakuwa na roho mbaya zaidi. Mr.
Yeah.
Chaka, vijana wangu wanafanya
Kwanza usiseme mtu ulikuwa na roho mbaya zaidi, sema ulikuwa unaigiza kama mtu mwenye roho. Ukiniambia nilikuwa na roho mbaya, ina maana hata usingefika hapa.
kwa sababu unajua kuna baadhi hata ya waigizaji wanaigiza movie za kichawi kama ile mzee alifariki miaka michache ambayo imepita hapa, Jengua.
Jengua.
Kwa hiyo mzee Jengua watu walikuwa wanamuona kama ni mchawi kwenye maisha ya kawaida, lakini ukiangalia kwa sababu ya sini zake nyingi alikuwa akiigiza mtu mchawi. Kwa hiyo watu walimchukulia uchawi kama ni maisha ya kawaida.
Sasa unajua tunachokosa kuelewa watazamaji
Ndio.
hasa wa Kiafrika kwetu, tunashindwa kujua kwamba sisi waigizaji, mimi mwigizaji maanake naigiza vitu kama nataka niwe kama mtu fulani, nataka niwe jambazi, nataka niwe mchawi.
Ndio. Ndio. Uhalisia, yeah.
Unaona? Unajua lile kundi langu la Kawe ndio niwakuta kina Bimwenda. Najua Bimwenda sini zake za uchawi, uchawi ndio sio mchawi na hajui hata ilizi wala nini.
Watu wanamjua mchawi pia. Ndio.
Lakini kuna sehemu alituhalisia yeye. Kuna sehemu mpaka walikuja wachawi, walikwenda kufanya onyesho, walikuja wachawi kumjaribu.
To?
Na waliweza, lakini akasema jamani, naomba mimi sio mchawi, mimi naigiza.
Mimi ni mwigizaji
Kwa mimi hapa ni sio jambazi, lakini huwa naigiza kama, lakini na mimi ukinipa karata yoyote duniani nacheza.
jambazi. Ndio.
Kasoro usinipe ya utoto kwa sababu sio mtoto.
Sio mtoto.
Lakini nipe ya ujambazi, nipe ya uchawi, mi kote. So, unakumbuka ile kwa ile movie ya Kanumba niliyoigiza kama mchawi.
Ndio. Ndio.
Nataka nimpoteze Wema Sepetu. Kwa hiyo mwigizaji inatakiwa karata zote ziwe
Akilini.
ya.
Na kuna movie moja mliigiza na kina Kanumba, ile Lost Twin kama sikosei, kitu kama hicho, ambako kulikuwa na wadada wawili kwa mapacha, mmoja anaitwa Mikala. Hapa miaka tuseme kama mwaka mmoja umepita sasa, kuna skendo ambazo zilivuma kwamba Mikala hajulikani ambako yupo, lakini pia baadhi ya skendo zikaja. Walifanyia interview mdogo wake na Mikala ambaye anaitwa Rukia kupitia Mange Kimambi hapi, alisema kwamba dada yake Mikala amefariki. Alienda kama Uingereza kama sikosei, alikuwa na drive gari, alipata ajali, alifariki. Lakini Tanzania watu walimtafuta sana kwamba siku hizi yuko wapi, walioja watu wengi wa karibu ambao wanafahamiana na Mikala, lakini hakupata majibu. Kwa upande wako nini unafahamu kuhusu Mikala?
Sifahamu chochote. Yeye na mimi kama tulivyomalizana kwenye ile picha, basi tulipoteana kabisa. Na hata mimi nilivyoona kwenye mitandao nitamani nijue historia yake, lakini niliona mwanzo, sikujua mwisho.
Kwa mkoa na karibu kabisa na Mikala.
Hapana.
Hivi ni msanii gani wa Bongo Movie mpaka sasa hivi bado unaendelea kuwasiliana naye sana? Upo naye close?
Wengi wengi wasiana. Kwa sababu gani? Mimi niko kwenye group la Bongo Movie.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ina maana majina yote yetu yako pale. Sasa hivi ukimtaka Dude hapa nitampata, nikimtaka ndio ya.
Oh, kuna group la WhatsApp. Oh.
Nikimtaka yoyote yule unayemjua wewe.
Ndio.
Ya, nampata. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, sasa ule muda ambao nyinyi mnafanya sanaa ya movie, watu wanasema kwamba kile kipindi sanaa yako inalipa zaidi kuliko kipindi hiki, kwa sababu watu wanaposti ya movie YouTube, mtu anatazama movie yako nzima pasipo kulipia, analipia tu bando. Lakini zamani nyinyi mlikuwa mnauza sana CD. Unadhani sanaa ya sasa hivi na kile kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mnafanya sanaa, ipi inalipa zaidi?
Mimi kwa sababu muda mrefu sipo nyumbani toka 2015 mpaka sasa inakaribia miaka 9 au 8 na ya siwezi kujua kwa sababu mimi sio mimi ninayopata kipato, anayepata ni
Ndio. Sasa hivi sanaa ipoje? Wale ambao wanafanya
yes, wanafanya hiyo Lakini mimi nafikiri hizi sanaa za kwenye mitandao mimi nafikiri zina hela. Tunaona hata wana muziki. Nakumbuka wakati sisi tunatengeneza hela wakati ule na CD tulikuwa juu.
Ndio.
Watu wa muziki flavor wako chini.
Wapo chini.
Sasa hivi sisi tuko yo chini, flavor wako juu, na bado hawauzi CD, kazi zao wanauza kupitia huko kwenye mitandao.
Chini. Wapo juu. Mitandao streaming.
Ya, mimi nafikiri kuna hela sasa hivi.
Na hicho kipindi sanaa kweli ilikuwa inawalipa au ilikuwa inawapa tu pesa ya kulipa kodi
Mimi binafsi nilikuwa naona kawaida tu, tuna umaarufu hali ya juu lakini hatuna kitu. Waliyekuwa wanapata pesa ni wale waliyekuwa maproducer wanatengeneza movie, kwa sababu wanaingia mkataba na wale wasambazaji.
na makampani ya? Kwa hiyo ni pesa kiasi gani ambacho nakumbuka ushakuishika kwenye game ambako ukasema da kweli sanaa ya maigizo inalipa zaidi?
Mimi pesa nilishika mara ya mwisho ni 1 million
Milioni 1 ndio hela ambayo ilishika kubwa.
kubwa kwenye maigizo yangu
Na ule umaarufu wako ambao ulikuwa nao.
wote.
Ni hatari sana. Kwa hiyo kwa hicho kipindi mtu akihitaji akupe cast au anahitaji ucheze scene yake, gharama zake zilikuwa kiasi gani? Na mlikuwa anafanya kwa kujuana?
Hapana, tulikuwa tunafanya kazi kote mikoani na hatujuani wao tu. Mimi mzee naitwa fulani fulani, nimepewa namba yako na mtu fulani na kuhitaji mkoa fulani, iwe Zanzibar, iwe Mwanza, iwe Kigoma, uje nataka ucheze picha yangu. Akiniambia tunaambia hebu niambie maudhui ya hiyo picha. Picha inatakiwa ucheze wewe mtu wa namna hii hii, naambia okay. Na sini ngapi mzee? Una sini 10. Sini ya kwanza inaanza hivi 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 hivi. Umeona? Namwambia okay, sasa mimi ili nije huko nahitaji kiasi fulani, nauli kwako, tiketi kwako, kama mahali kwa kwenda na ndege, kama mahali kwa kwenda kwa basi. Siwezi kuchoma mafuta yangu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Unafika kule umechoka.
Ndio.
Kwa hiyo tunakubaliana hivyo. Tunachokubaliana vitu vitatu: tiketi kwako, na mavazi kwako, na maradhi kwako, mahali kwa kulala.
Ndio.
Nahitaji kiasi fulani.
Kwa hiyo gharama kipindi hicho ilikuwa kiasi gani? Makadiri.
Nisikilize sasa. Naambia nahitaji kiasi fulani. Kama mavazi kwangu, tiketi kwangu, usafiri, kulala kwangu, nahitaji kiasi hicho. Nampa option hizo achague.
2.
Kwa hiyo anachokichagua tukikubaliana tunafikia mwafaka. Mzee, mimi tiketi kwangu, talala kwangu, takula kwangu, juu yangu, kila kitu, takupa 500,000, 600,000, 700,000 na nini 8. Ambia na mimi moyo wangu kiridhia, naenda kuchapa kazi.
Okay, na ambaye alikutengenezea hiyo kazi sasa kwamba wewe utaigiza sauti hii. Hiyo ni sauti ambayo ulikuwa nayo zamani, kwanza unaanza kuigiza, kuna mtu ambaye alikutengeneza kwamba wewe unapendeza ukipita katika engo hii.
Yuko mtu
Ni nani?
alionipa hii sauti, Ray Kigosi.
Oh, Ray. Wow.
Ray Kigosi. Na kulikuwa na mtu fulani Nigeria, sijui tulikutana naye kwenye hoteli moja, tulikuwa tuna kambini hapo.
Ndio.
Anakoroma yeye, yani hii ndio sauti yake. Ray kasema, Mzee Magari, kwa nini usichukue hii karata ubadilike? Mimi nampenda sana huyu mzee anavyoongea. Basi mimi kama msanii nikabadilika kuanzia siku hiyo hiyo.
Na ukaipatia kweli?
Lakini Ray ndio aliyenipa hii sauti.
Ndio.
Na ndio nikaipeleka sasa kwenye ile tamthilia ya Mainda My Daughter.
Oh, wow. Ni hatari sana. Bwana, sasa tutoke Tanzania, tufike nini kilikufanya kwanza ukastop kuigiza mpaka sasa hivi upo kimya kwenye game?
Yeah.
Nini sababu kubwa ya kufanya uwe kimya?
Kwanza sija stop. Sipo kazi, lakini sitaki kuzitia kwenye
Social media.
hiyo moja. Alafu vile vile sasa hivi nafanya kazi zingine zinazoweza kuniletea pesa ya haraka.
Kabla hujafika kazi ambayo unafanya sasa hivi, kwanza kumekuwa na maneno mengi mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mzee Magari amefariki. Wengine wanasema Mzee Magari yupo nje anaishi na maisha yake huko. Wengine wanasema Mzee Magari alienda Marekani akapata Bongo anaitaga mshangazi, alipata mwanamke wa kizungu amezamia huko. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba ulikuja kufanya maigizo kama Washington DC kama sikosei na wenzako, lakini wewe ukawatoroka wenzako ukazamia Marekani.
Tunataka tufahamu ukweli, mzee Magari leo yuko Marekani, alikujaje?
Sasa maisha yangu wao wanatakia nini? Unajua ukisikia mtu mbea mbea mchokochoko ndio huyo.
Ndio. Ndio.
Mimi sijaua mtu. Mimi sijafa. Hata ningekufa, inawahusu.
Una deni lao pia.
Sina deni la nini?
Ni mtu ambaye anakutegemea.
Wananitegemea, wategemee mama zao. Wanitegemea mimi ndio nawazaa. Oh, mzee Magari amekufa, akifa una mchango gani kwenye familia yake?
Ndio.
Mimi nimekuja Amerika kwa mwaliko kutembea, nimefanya cha kufanya. Nitaka kurudi lakini producer yule akasema mzee Magari, hebu chukua muda kidogo kwanza ubadilishe maisha hapa, utarudi tu nyumbani.
Ndio.
Mimi nikamsikiliza kwa sababu yeye ndio aliyenitumia mwaliko, yeye ndio aliyenikatia tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Sasa anachoongea imebidi nikisikilize. Sijui umenielewa.
Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa. Mpaka leo mimi niko Amerika. Ya
Umefika Marekani mwaka gani?
2015.
2015.
15.
Na kitu kufanya ustop kuigiza ni kwamba baada ya kuja huku maisha Marekani yamefanya uwe hivyo, au kwanza kutoka Tanzania ulitaka ku take time
Mimi nimekuja Amerika na kwa bahati mbaya wakati nimekuja sikupata producer au sikupata director, Hapana nini, si unajua mji wa watu.
au kufanyia videos? Lakini sema ametumia mwaliko wa director.
Nasema hivi, sikupata mwaliko, unajua wa kusema sasa tuigize movie hapa.
Kwa hiyo mwaliko uliokuleta Marekani ulikuja mwaliko wa nini? Kuja kutembea.
Ya, nimekuja kutembea, ya kubadilisha upepo na mimi nione Amerika, hata kama sikusoma, wajege tu wasomi.
Badilisha upepo.
Na mimi nimekuja hapa. Lakini baada niko hapo nilikuwa watu walikuwa wananialika sehemu zingine. Ya, baadaye nikaalikwa kwa sababu mimi nimefikia kabisa ni Washington DC, pembeni ya Washington pale kuna kamji kanaitwa Maryland.
Ndio. Maryland.
Ndio nifikia pale. Ya.
Kwa hiyo unaishi kwa huyo director ambaye alikualika.
Ya.
Wow.
Ya, kwa hiyo nikatoka pale nikaja hapa. Nikaalikwa hapa.
Kwa hiyo na mke wako mlikutana wapi? Wewe na mke wako wapi mlifahamiana?
Tumefahamiana long time.
Before hujafika Marekani?
Yeah.
Oh wow. Kwa hiyo mlikuwa watu ambao mpo close.
Tunawasiliana, nafanyaje na nini, akiwa anakuambia kwamba nini, kuna kauli nasema milima haikutani binadamu.
Nakutana.
Ya.
Kwa mtu ambaye anapenda afahamu, sijajua kama ile swali unapenda kuweka private au utakuwa open. Mke wako ni mtu wa wapi?
Mke wangu ni mtu wa Afrika.
Nchi gani?
Burundi.
Oh, Burundi, ni Mrundi. Naye amekuja hapa kabla yako wewe.
Yeye ndiyo mwenyeji wangu hapa.
Kwa sasa hivi mmeshazaa watoto, mna familia kubwa sasa hivi.
Tuna familia kubwa na watoto wengi hawana hesabu.
Wow, ni jambo la heri. Hawahesabiki.
Yeah.
Ni hatari sana. Naona maisha yako sasa yamebadilika. Sasa tunataka tuone tofauti kubwa. Kwanza kabla tujajua tofauti ya Marekani na Tanzania, tungependa tufahamu expectation yako kwamba before hujatoka Afrika, hujafika Marekani, mtu akikwambia Marekani, kwenye akili yako ulikuwa unaionaje Marekani?
Mimi nilikuwa naiona kama vile Marekani wenzetu wako juu, na nilikuwa nafikiria kwamba Amerika huko hakuna hata mashamba ya kulima, ni kuna majumba tu.
Ndio.
Labda tunaowalimia ni sisi Afrika, wananunua vyakula huko.
Ndio.
Unaona? Vitu kama hivyo.
Baada ya kuja
Na wakati nakuja huku nataka ndio naambiwa sasa nataka kuja huku. Nafikiria nitakwenda kula nini huko? Je, kuna bwabwa?
kuna ugali,
Huko kuna ugali, kuna maharagi, kuna kunde, kuna mihogo, kuna magimbi.
kuna choroko.
Hiyo nilikuwa najiuliza sana, au ndio hizi wanaosema bagabaga pizza ya nini, kweli huko kutanifaa mimi?
Ndio.
Kumbe nimekuja huku. Siku ile napokewa airport, nimepelekwa mahali kunaitwa ile sehemu kuna vyakula vingi mnaita buffet, buffet nini?
Buffet
Ya, natoka airport. Sijafikishwa nyumbani, nimefikishwa namba 1 first hapo.
unalichagulia.
Yule mwenyeji wangu ananiambia, yes, unaona hayo hapo magimbi hayo mahole, hiyo hapo hiyo buffet, iko wapi?
Hiyo buffet ni ya Afrika? Ni ya Afrika hiyo yenye magimbi.
Hiyo buffet sio Afrika.
Ina magimbi
Ilikuwa ya ina mahole, ina kitimoto, ina wali wa mweupe, ina pilau, ina nini na nini, vitu vingi vingi tu. Yaani mpaka nikamwambia, sasa kumbe hata maharagi yako hapo hata nini. Ya. Basi nikajua kumbe huku nilipokuwa nafikiria nikiwa Afrika tofauti.
fresh na nifaa.
No.
Ndio.
Watu wengi sana hilo swala linawakumba kwamba wakifika Marekani wanadhania kwamba Marekani hakuna watu wenye maisha magumu, Marekani kila mtu anaishi maisha mazuri.
Yeah.
Kwa wakifika hapo wanaona maisha ni tofauti.
Na hapo hapo naposema mimi mwenyewe sikuamini. Nikajua kwamba huku hakuna mtu maskini. Lakini nikashangaa kumbe huku kuna omba omba watu weupe wako barabarani wameandika wao mabango kabisa, mnisaidie sijui nini na nini na nini.
Tunaomba.
Sema kumbe pumbavu zao hawa. Na wao wapo kama sisi.
Sisi tulijua kila mzungu ana pesa.
Sasa huku ndio mnawaita sijui ma homeless wanaitwa.
Yeah, homeless.
Sasa kwetu tunaita wazurulaji.
Au omba. Ni hatari sana.
Yeah.
Unadhani tofauti kubwa ya maisha ya Marekani na Tanzania ni nini kwanza?
Tofauti kubwa system.
Ndio. Ya maisha. Hapa ikoje na Bongo ipoje?
Wenzetu hapa Amerika wana system, kila mtu afuate sheria. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kishaambiwa kwenye barabara hii njia hapa ni ya kupita kwenda kule ni kule, kuja huku ni huku.
One way.
Hapa kuna kuingia, hapa kuna kutoka, hivyo. Huku system ni kubwa, nimeipenda. Unajua unaweza ukaenda hospital. Hakuna mtu atakupita hapa. Mimi nimekaa hapa, huo mlango wa dokta, hakuna mtu atakupita hapa. Ende kwa wote watapanga foleni.
Watapanga foleni.
Wote watapanga foleni. Na huku wenzetu system utakuta madokta, wewe una dokta wako, unakuwekea appointment saa fulani, uje saa 8, uje saa 8:30, uje saa 6:30. Ndio kuna system kubwa. Nimeipenda.
Watu wengi wanasema maisha ya Marekani ni magumu sana kwa sababu watu wanafanya sana kazi. Kama hivyo unakuta lese umeoa, inatakiwa ufanye kazi usiku, mke wako abakie nyumbani na watoto. Kama unafanya kazi mchana au unafanya kazi usiku. Yaani mpeane shift ya kukaa na watoto. Huko ana maisha kama natafuta house girl au mfanyakazi wa ndani atanisaidia kukaa na familia. Wewe unaonaje hiyo maisha ya Marekani magumu au
Maisha ya Marekani sio magumu. Unajua ugumu wa Marekani maisha, sisi tunatoka Afrika ndio tunaona magumu, lakini maisha ya Marekani kama unapata system zao na unafanya kazi sio magumu. Kwa sababu hapa hakuna house girl Amerika. Hapa kuna kitu kinaitwa daycare. Ina maana wewe na mke wako mna uwezo wa kupeleka watoto daycare, mmoja yule anayeingia asubuhi, mmoja mna change. Baba anaingia asubuhi, mama anaingia jioni. Watoto wenu mnapeleka daycare asubuhi. Ina maana baba anayerudi mchana anakwenda kuchukua watoto daycare. Kwa hiyo hakuna ugumu, mimi sioni ugumu.
sasa haikupa ugumu kama mzee Magari nishazoea mimi ni star mkubwa nafikiri tena Marekani naanza kuambia kukaa na watoto nyumbani. Haikupa ugumu kuzoea hiyo hali?
Nimesema hivi narudia. Hakuna mtu anayekaa na watoto nyumbani, ni nyinyi wenyewe baba na mama.
Daycare.
Mpange. Mpange nyinyi wenyewe. Kwa sababu gani? Mtu anayekwenda saa 12 asubuhi kazini anarudi saa 9. Sawa? Na anayekwenda saa 9 anarudi saa 6 usiku au saa 5.
Ndio.
Sasa kwa nini mwingine akae nyumbani? Ni nyinyi wenyewe tu, uzito wenu, mmependa baba afanye kazi, mama alee watoto, mmependa mama afanye kazi, baba alee watoto. Lakini hakuna kitu cha kusema kwamba kuna mtu anayelea watoto mwingine afanye kazi. Amerika hiyo hiyo mnajipa nyinyi, lakini
Wanasema kwamba maisha hapa ni magumu, lazima pia mwanamke pia afanye kazi kwa sababu mabili yanakuwa ni mengi. Ukisema afanye kazi peke yake anakuwa ni ngumu.
ya kifanya kazi wote ya mabili anakuja, mna save inakuwa vizuri.
Na wanasema Marekani mwanamke na mwanaume huwa na haki sawa kama 50-50. Ni kwamba mke wako naye huwezi kumkataza kwamba usivae nguo hizi, huwezi kumwambia sitaki kitu hiki, kwamba anakuwa na haki pia katika familia. Yaani mwanamke hatakiwi umforce, inatakiwa afanye kitu ambacho anajisikia kufanya kwa huo muda. Haikupa ugumu kwamba kuishi na mwanamke ambaye anajua taratibu za Marekani na maisha yako yalivyo tofauti na Afrika?
Mimi sikuzaliwa Amerika. Mimi sikuzaliwa Amerika.
Ndio.
Na hata mke wangu hakuzaliwa Amerika. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya system ya Amerika, ipo kweli. Amerika watoto hawanyanyaswi, watoto hawateswi, watoto hawapigwi, lakini sisi tuliotoka Afrika ili kuna mtoto haelewi, ukimwambia lazima umpe kitu kidogo ili damu ichemuke. Hiyo moja. Na unaposema mke na haki sawa, jamani, mwanaume atabaki kuwa mwanamke, atabaki kuwa mwanamke.
Mwanaume.
Lakini hapa mwanaume huwezi kunyanyasa mwanamke, na hata mwanamke huwezi kunyanyasa mwanaume. Yule anayenyanyasa mwenzie ndani ya nyumba, jua kabisa government au serikali inamtoa. Anaachiwa nyumba yule anayenyanyaswa.
Hivi serikali ya Marekani kuna hii system kwamba ukimlazimisha mke wako kufanya tendo la ndoa kitu siku ambayo hajaridhia, anaweza akakushtaki na ukafungwa kwa kesi ya ubakaji. Mtu ambaye amezaa watoto wawili watatu. Leo ukipata nafasi ya kuongea na serikali ya Marekani, uwashauri, unadhani hiyo iko sahihi?
Hiyo haiko sahihi, na mimi mwenyewe bwana, mimi wamenichukiza hapo. Hapo wamenichukiza. Wae eti wanasema kwamba nikilazimisha mke wangu hapo nikashika akakimbia huko akasema ulitaka kubaka mke wako. Mke wako nambaka. Mke wako sio nambaka. Sasa unataka uko na mke wako ndani. Unataka kile nilichomuolea, kwa sababu kama kula nilikuwa nakula kwa baba yangu na mama yangu. Nilichomuolea hataki kufanya. Wewe unategemea nini?
Ndio.
Namtonga makofi anipe. Si ndio? Sasa akitaki nikamwambia jamani, basi nitafutieni mwanamke mwingine, huyu anitaki.
Ni hatari.
Yeah, lakini hiyo system bwana imenichukiza mimi.
Wakati Bongo umezoea mwanamke wako anakusikiliza.
Yani unapojisikia unamwambia njoo niletee maji leo tufanye hivi tufanye hivi. Lakini hapa bwana, hapa Amerika wanawake wamepewa kichwa bwana. Oh. Hapa acha kabisa.
Wanavimba sana.
Nimekwambia sasa hivi akikuchukia hapa akikutia polisi tumekwisha.
Ni hatari. Kwa mwanamke hapa ni mtu wa kumheshimu sana.
Itabidi sasa tutafanya, itabidi tuwapigie magoti.
Na ni at least wewe umeoa mwanamke ambaye Mburundi au mtu ambaye ametokea Afrika Mashariki, wana ile huruma ya Kiafrika kwamba huyu Mwafrika mwenzangu nitaka kidogo nimheshimu, tampikia, atafanya. Lakini ukiwa mzungu kila kitu ni sawa.
Sasa bora sisi tumechukuana wenyewe kwa wenyewe, kasoro tu uhamiaji hapa, kuliko ningechukua mgeni singekuwa hatari.
Ndio. Mzungu singewezana naye.
Ningekimbia ningerudi kwetu. Ya, ningekimbia ningerudi kwetu. Ningekimbia ningerudi kwetu.
Ni hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa maisha yapoje sasa Marekani? Unaona unamiliki mjengo mkubwa.
Maisha mazuri bwana. Anayekwambia Amerika maisha mabaya ni mwongo. Na anayekwambia Amerika maisha mabaya hafanyi kazi au mwoga wa kutumika.
Ndio.
Au hana nguvu ya kufanya kazi au mnyonge au anaumwa.
Ndio.
Maanake unaweza ukaumwa una jinsi hata kufanya kazi we.
Okay.
Lakini mimi babu niko ya strong.
Strong. Kuna mtu aliniambia kwamba maisha ya Marekani ukishafika hapa lazima superstar uweke pembeni. Lazima ufanye kazi kwenye makampani ili uweze kuendesha maisha yako. Sanaa haiwezi kuendesha maisha yako hapa. Kwa upande wako ipoje?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unafanya kazi kwenye makampani pia?
Ya, na kwenye makampani ndio inaniingizia pesa ya kutosha. Pesa.
Kuna mtu pia aliniambia ashakutana na mzee Magari anafanya kazi kama kwenye kiwanda cha kuku, si kiwanda cha nini before. Ilikuwa ni skendo au
Hapana, sio skendo, lakini sio kiwanda cha kuku.
Ndio.
Ya, mimi huyo anaokuambia tulikutana huko Tyson.
Ushafanya kazi Tyson?
Ya.
Ni kiwanda ambacho Tyson au ni kiwanda ambacho kutengeneza nyama.
Sio kuku, ni nyama.
Kwa hiyo pale kazini kubwa inakuwa yenyewe ni nini?
Pale kuna kuchinja, Si unajua wenzetu wazungu kila kitu wanatumia vitu vya kisasa.
Ndio. Mashine ya
Sasa mimi kazi yangu kubwa pale ilikuwa kuna nyama inakuja kutoka kwenye mnyororo.
kwenye mitambo inakuja
Kichukua tu pale mimi nachukua afu naingiza kwenye mashine. Kiingiza kwenye mashine, nyama inayokuja ina ngozi. Kiingiza kwenye mashine, ile ngozi inatoka.
inatoka. Inachuna ngozi.
Inaenda kwa mtu mwingine hapo na yeye anaiweka sawa, naondoka. Kwa hiyo mimi kazi yangu mashine, mashine imesumbua, unaifungua mwenyewe, unaiosha, unairekebisha, unaweka msumeno mwingine, kisu kingine, mambo yanaendelea.
Unaitengeneza. Kwa hiyo na hiyo kazi ulisomea au ulifika tu ukaanza kufanya?
Hakuna tatizo la Marekani hapa, hata usomee Tanzania uje na cheti hawakubali. Wanachotaka na wao.
Usome hapa.
Kwa hiyo asikudanganye mtu, hata dokta yeyote anatoka kule anakuja hapa kusoma, atachinja nyama tu.
Okay, na tumezoea kule kwamba Marekani mtu akishaanza kufanya kazi kuna ile rate ambayo anaanza kulipwa inakuwa ni ya chini $7, $13. Kwa kipindi hiki imepanda kidogo. Mshahara wako wa kwanza kulipwa Marekani kwa lisaa ulikuwa ni kiasi gani?
Mimi nilikuwa nalipwa $20.
Kwa lisali moja. Kwa hiyo kwa wiki at least unafanya masaa mangapi?
Hiyo piga hesabu mwenyewe.
Ni hatari sana.
Unaniuliza tena mimi?
Bwana sasa kuna ile kwamba unachukulia kwamba mimi mzee Magari ni superstar bwana, nakujaje Marekani naanza kushika manyama nini? Kwa upande wako ilikupa ugumu gani? Upo kwenye unatengeneza nyama afu shabiki yako anakuja anataka kuombe picha.
Mimi bwana, kwa upande wangu, moyo wangu uliumia sana.
Ndio.
Mimi kwa sababu toka ujana wangu nilisema sitafanya kazi kwa nataka mtu afanye kazi, na ndio maana nilikimbilia kwenye kazi za biashara.
Kwa mtu. Kwako. Ndio.
Lakini sina jinsi. Kuja hapa unaambiwa wote unakuja hapa watu wanamiliki magari ya kisasa, magari makubwa ya kifahari, lakini kazi wanazofanya ndio hizi. Inabidi na mimi nifanye.
Kulea wazee, kuchinja manyama huko nini vitu kama hiyo.
Inabidi nifanye.
Noma sana.
Kama unaweza kuendesha haya matruck manini.
Kwa unawashaurije wale watu ambao masuperstar ambao wako Tanzania kama tuna mastaa wengi sasa huko Marekani kina Roma, kina Mr Beneficial.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kutuambia maisha ya Marekani, superstar ukifika lazima ukae kwanza pembeni.
Achana na superstar. Wewe ukitoka nchi yoyote ile, ukienda kwenye nchi ya watu, lazima kuna kauli inasema kwamba wewe unatoka huko kutoka, unakwenda kwenye ile nyumba unakuta watu wanalia. Lazima nawe ulie ili usionekane mgeni, uonekane wale na wewe kitu.
Kimoja
Ya. Kwa hiyo hapa uwe jeuri ulivyokuwa jeuri, uwe star ulivyokuwa star. Kama unakuja kwa ajili ya ustar wako, kuonyesha muziki, basi maana utaonyesha muziki, utalipwa pesa yako unaondoka.
na kuondoka, utaondoka. Ila ukitaka kuishi hapa
Lakini ukisema unataka kuishi kwa mia, lazima uwe bega kwa bega na wenyewe.
lazima ubebe box.
Box. Lazima uvae koti jeupe udondoke na damu.
Ni hatari sana. Da, noma sana. Naona sasa maisha umeyapatia, maisha yako fresh, familia zinaendelea fresh. Kitu gani ambacho unakimisi Afrika ambacho
Lakini usiseme maisha nimeyapatia ya kawaida, kwa sababu sema nimeyapatia, sijanunua ndege,
ndio unataka kununua ndege?
sijajenga ghorofa.
Hizi ni gorofa. Unataka gorofa gani?
Mimi naongea habari ya nyumbani, sio Amerika.
Oh, Marekani, lakini kununua nyumba inakuwa expensive kama ukuta nyumba uweze kupata nyumba chini ya 100,000, 300,000, 400,000.
Ndio nasema hivi, sina ndege, magari waliokuwa nao wengine ndio niliokuwa nayo mimi. Kwa maisha ya kawaida sisemi nimeyapatia
Ndio, ila upo level nzuri at least.
kwa sababu kuna wengine wanahitaji kuja huku wanakosa visa, japo kutembea tu, wapo watu wenye pesa zao Tanzania wanapenda kuja kutembea huku lakini wanakosa nini?
Ndio. Visa.
Visa. Ya, kwa hiyo mimi ni Mungu mwema kanitendea, nimekuja ya na maisha yanaenda
Unadhani kwa maisha ambayo yanaendelea Marekani sasa hivi utaendelea kuigiza kurudi kwenye chati kama zamani, kwa sababu uko busy na maisha zaidi, kwa sababu unaona uko unaingiza pesa zaidi kuliko ukibase kwenye movie? Ulizoea kuingiza pesa kubwa zaidi ambayo umeshika katika maisha yako ya tasnia ni milioni 1. Ni pesa ambayo Marekani unaishika ndani ya wiki moja.
na zaidi, na muda mwingine naishika Amerika milioni 2 ndani ya wiki moja, yani ya Tanzania.
Unaona? Yeah. Kwa hiyo nadhani ukirudi kwenye movie tena unadhani movie inaweza kukulipa kuliko huko au bora ukomae huko?
Labda hapo tuweke sawa, kuna kipaji na kazi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hii kazi inaingiza hela, huko kipaji kinakutengenezea jina. Sasa ili upate kazi nyingine lazima uwe na jina. Nafikiri na hata wewe umenitafuta kwa sababu umeniona kwenye mtandao.
Mitandao.
Kwa hiyo mimi sitaacha kuigiza kwa sababu ndio fani yangu. Hata kama huku napata 200, lakini huku kwa kuigiza nikipata 100 bado lazima niwe nako, siwezi kukuacha.
Ndio.
Yeah.
Unadhani hapa Marekani ulizungumzia mwanzo kwamba kuigiza movie ni ngumu sana kwa sababu kila mtu yuko busy. Kila mtu yuko busy na maisha yake. Kwanza kuandaa waigizaji, mascript, masini mpaka kukamilika movie ikamilike ni sio swala rahisi.
Ninavyokuambia ni kwamba sasa hivi niko mbioni, nafikiri kuanzia kama sio mwezi ujao au mwezi huu, ya na binti yangu Roda na kampuni yake itaungana na kampuni yangu, yeah, itakuwa Father and Daughter.
Ndoto.
Nafikiri nakuja kivingine, wataona moto.
Kwa ni hatari.
Sisemi hatari, ukisema hatari watu watakimbia. Bora ungesema itakuwa matata.
Ndio.
Nikisema hatari watu watakimbia. Ndio sasa mtu anakuambia bwana njoo mahali fulani kuna show ya kufa mtu, mimi siendi hapo akishasema hivyo. Sasa kumbe nikienda atakufa mtu, niende hapo.
Unataka ushahidi?
Yeah.
Ni hatari sana. Bwana, sina shukuru sana kupiga story na wewe. Kuna watu wengi wako Tanzania wanatamani sana kufika Marekani. Neno moja kwao, nini unamshauri mtu ambaye anaweza kufika Marekani? Nini afanye kabla hajafika na akifika nini azingatie?
Weka sawa hilo swali lako.
Kuna watu wengi wapo Tanzania wana ndoto za kufika Marekani, lakini
Kufika sasa za kufika Marekani ina maana anakuja kufanya nini?
pambano
Hiyo tafuta maisha.
kutafuta maisha. Yeah. Sasa kitu gani ambacho yani maandalizi yake nini kinatakiwa ili afike Marekani, lakini pia akifika nini azingatie zaidi ili afanikiwe,
Kitu namba moja, kama atapata bahati ya kumpata mwenyeji wake huko akamwalika na akaja kuja kutafuta maisha, na kibahatika ameingia hapa, kitu namba 2, asilete usalamavi aliyotoka nao Tanzania, azingatie system ya hapa.
aanze maisha upya?
Kama alikuwa mlevi Tanzania, ulevi wake auache. Kama alikuwa mtu wa matusi, mtu wa tabia za kishenzi, aache kule. Kama alikuwa yeye mbabe ndio yeye sijui nini, ni kule. Hapa watu wanakwenda kwenye system bwana.
Ndio.
Hapa wenyewe wa Marekani wanakuambia tunataka evidence. Hatutaki maneno mdomoni, oh yule kanipiga. Hatukuona.
Tupe evidence. Ndio kama kuna ulirekodi, wanataka hivyo Amerika.
Wow.
Mdomo mdomo mfungi mtu. Mdomo mdomo mfungi. Oh, yule anavuta bangi. Ambia hatujamuona sisi. Tupe evidence wewe. Na kusema kwamba yule anavuta bangi. Mimi napenda wenzetu wako hivyo.
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo inawakuta Watanzania ambao wanakuja Marekani tofauti na wenzetu wa Burundi, Wanyarwanda, Wakongomani. Wabongo wengi wakifika Marekani, changamoto kubwa inawashinda jinsi ya kupata kazi. Kwa sababu unakuta mtu amekuja na visa ya kutembea. Jinsi gani aanze maisha ili aanze kusurvive maisha ya Marekani, kulipa mabills. Kwa upande wako uli experience hiyo changamoto?
Yeah. Hapa Amerika na huwezi kupata kazi bila kuwa na vitambulisho, tofauti na kwetu. Yeah. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza cha kuzingatia ukifika hapa lazima ufuatilie kupata vitambulisho, social security, kupata ID, driving license, permit.
Work permit.
Kishapata hivyo ndio unapata kazi. Hapa hakuna rongorongo. Hapa hakuna kusema eti au sigeli nitakaa kwenye nyumba ya mtu humo humo. Hakuna hapa.
Kwa
Hapa Muamerika anajua kabisa kwamba hii nyumba ya mzee Magari, anakaa mzee Magari na mke wake na watoto wake kama ni wawili, watatu, wanne. Yani hata hapa sasa hivi wewe ukifia hapa au ukiumwa hapa, mimi nikiita ambulance itabidi nijieleze sana mpaka huyu mtu anaugua hapa kwako. Nini ilikuwaje?
ilikuwaje?
Ndio vitu kama hivyo.
Noma sana.
Yaani mtoto wangu mwenyewe kumzaa, lakini akishakuwa homeless kwenye hapo mlangoni haingii kama vitambulisho vyake vimeharibika.
Oh, sasa unadhani sababu kubwa imefanya watu wanakuwa homeless Marekani ni nini kwa upande wako?
Ehe, ndio hiyo ile ninayokuambia, mtu akitoka huko afuate system. Ina maana wenyewe waliozaliwa hapa utakuta wanafanya mambo ya wizi, mambo ya uvutaji, mambo ya kupigana, mambo ya kuua, kutembea na silaha. Ina maana vitambulisho vyako vile wakisha cancel government, ina maana wewe hata ukiwa nayo driving license hapa, polisi tu hapo ukimpa, angalia angalia, wewe unatafutwa, ndio anakuingiza kwenye gari.
Haifanyi kazi.
Umeona? Hicho ndio kinachosababisha.
Na hawezi kupata kazi tena.
Maana yake wanaita wenyewe huyu mtu hana address.
Ndio homeless.
Ya. Ndio vitu kama hivyo wenzetu.
Hatari sana. Bwana, sisi tunashukuru sana, lakini pia tumalize na hii kwamba Watanzania ambao wanakukubali au walitamani sana kusikia uko wapi, unafanya nini, tunakupa nafasi, hebu ongea nao.
Watanzania wenzangu, mashabiki wa movie, wa Bongo Movie, mimi msanii wao bado nipo, sijafa kama anavyosema hao wanaonitabiria kufa watakufa wao, mimi wataniacha. Mimi bado nipo, bado naendeleza hii gurudumu langu la kuigiza, lakini kuna behind, kuna kazi nao fanya japo naingiza nini wanasema mkono uende kinywani, lakini bado nipo.
Ndio. Kinywani.
Wengi sana kwenye mtandao wananiuliza, huyu mzee amekufa, huyu mzee yuko wapi sasa hivi? Jamani, kweli media zinaongea kila wakati nilipo, lakini watu bado wanauliza. Mimi niko Amerika, USA au Marekani.
Marekani. Maandishi mangapi? Maandishi mangapi?
Maandishi matatu USA. Maandishi mangapi?
Matatu.
USA,
SA
United States of America.
State America. Mainda mai.
Mainda maido, wacha maneno. Naye kutorongua mchana usiku atakugonga. Chunga akili yako. Usiogope mbwa, ogopa mwenye mbwa.
In Trey voice.
Wacha kabisa.
Hatari sana bwana, kwa ambao mlitamani sana kufahamu Mzee Magari yuko wapi na anafanya nini, majibu yamejitosheleza katika maelezo yake ambayo ametoa katika kipindi chako pendwa cha Maisha ya Mswahili Ughaibuni. Mimi naitwa Junior Talent, bila kusahau nyuma ya kamera niko na Trey, lakini pia niko na Piche star mkubwa Bongo Movie. Yeah, pia niko na Zakaria upcoming movie star. Bwana, vijana wangu wana vipaji pia cha kuigiza, wanatamani pia waungane na wewe ili Bongo Movie mipeleke Hollywood.
Haina shida, wamuone assistant wangu director Roda, basi
Kila kitu kitaisha.
kila kitu kitamalizika. Hakuna linaokuwa na mwanzo kakosa mwisho.
Kwa device connected. Ndio.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana. Asanteni.
Bye bye.